Vipi? Tulia, tulia, tulia. Vipi? Vipi? Vipi mazingira yako? Nachekesha eh? Sura yangu kama mdoli au? Eh? Vipi mtoto mzima shanga shangaa? Tulia. Vipi mazingira yako? Eh? Si ndo sisi hatuchekeshi. Geuka ucheze segee tukuone mtoto mzuri. Ndo sisi nini sasa mdogo wetu nini? Eh? Nini shida yako nini? Eh? Shida nini? Mtoto mzuri. Ah, kumbe unaweza. Haya twende. Anza mdogo. Kimya. Kama mkine. Ndo sisi wa hatutekeshi.
Unajua mkongwe, toka asubuhi mpaka jua ili hapa linazama, hatukuelewi ndugu yangu, muda wote unakuwa na stress. Tatizo nini mpaka unashindwa kutushirikisha sisi ndugu zako?
Hivi nyinyi mnajua kwamba siku ya leo yote mpaka inaenda kuisha, Latifa sijamuona. Sasa sijui kapatwa na nini, sijui yuko wapi, na sio kawaida.
Sasa mkongwe swala hilo ndo la kusesha raha kweli jamani. Kalinyo, mwenzako mimi nikajua mkongwe anajifikiria kujiua. Alivyopoa hivi, nikajua anajifikiria kujiua. Nikawa nawaza sasa huyu jamaa akifa, sina mjengo nao fiu. Sasa mkongwe na kutoa hofu. Wale majini wana mtindo wanakaga wiki baharini kwa kidogo wanapata pata upepo, wanapenda sana upepo. Lakini mambo yote tunaofanya humu ndani yeye anatuona. Wewe toa hofu. Sisi mradi tunakula tunashiba. Ah. Mkongwe unafikiria nini bwana?
Afu isitoshe binadamu tu anakuwa bize, itakuwa jini? Ndugu yangu, ondoa shaka.
Kwanza leo kuna mechi nacheza pale uwanjani jamani. Sasa ndugu zangu mimi ninavyoona.
Da, wewe mwanangu maisha kweli leo sherehe tu. Eh, muuni kashinda sherehe na hii akija jini yasi kazi anayo. Sherehe kishandu tena. Ah, michele baba. Mutupula baba. Ai! Leo watanieleza nini walk lodi lodi leo? Ah, tena hivi chupa vya nini tena? Haona mafuta mamposa, maana watu hakika kwa mafuta mamposa. Bwana ngana mimi naweza kupata ufunuo.
Ai, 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 ai. Unataka kukimbia nini? Eh? Unaogopa nini? Njoo hapa. Sogea hapa. Wewe nilikwambiaje kuhusiana na kile kikopo? Eh? Sasa umeyatimba. Umeyakanyaga. Nilikwambia usije ukafungua hiko kikopo. Utaleta mabalaa, utasababisha shida. Kile kiumbe ni cha ajabu, ni kiumbe hatari. Sijui unaelewa vizuri. Ila sasa mimi mwenzako sikiogopi, sikihofii wala sikiwazi. Na siku zote mchuma janga hula na wakwao. Kile kiumbe ni hatari, ni hatari, yaani hatari.
Shoga yangu, toka nizaliwe sijawahi kuona ile tukio. Leo ndo nimeliona hivi kwa macho yangu, leo nimeona jini.
Wewe hilo jini umeliona wapi?
Unakumbuka ile siku tukiwa kule ile mdaka va minguo meusi ile, kumbe ile dada jini. Nakwambia hivi kaja mpaka nyumbani kwangu kanitokea ile wuu. Shoga yangu leo sijui ningekuwa wapi mimi. Yaani sijui hata nifanyaje ndugu wangu.
Wewe ndo unajua leo, lakini shogangu nilikwambia haya masuala ya mganga tuachane nayo, wala hukutaka kunisikia. Haya, ona kilichokutokea sasa.
Sasa hapo shoga yangu unanisaidiaje?
Hapo shogangu mimi sina cha kukusaidia, ila huyo jini unayemzungumzia, huyo umemsababisha mwenyewe na matatizo yako na mganga wako. Jini anayehusika na mkongwe mimi namjua, alafu kibaya zaidi nammudu.
Sasa shoga yangu hapo unanisaidiaje shoga yangu wewe? Tunafanyaje nawe mwali?
Mkongwe. Mkongwe.
Kongwe. Hey. Kongwe. Masana katika ujue. Kula hutaki kula. Kuongea na sisi umekataa. Ah. Mimi naona kama unaumwa, tueleze tupate kujua.
Huyo haumwi. Ila anamwaza mpenzi wake mpaka sasa hivi hajamuona. Lakini mkongwe, jitahidi basi hata ule. Maana toka asubuhi, mchana mpaka huu usiku unaingia, hujakula kitu chochote. Mkongwe, kula basi.
Sasa kushika tamaa kama hivyo ndo nini? Sisi tunaongea, tunakushauri. Support hutaki kutupa. Tukuelewe vipi sasa?
Kumbuka kama hujakula mkongwe, ndugu yangu, utakuwa unauchosha mwili. Ni vyema zaidi ungekula. Mkongwe. Mkongwe. Latifa.
Yaani binadamu wengi wanaamini kuwa sisi majini ni viumbe wabaya. Lakini mimi ndo nimegundua kuwa binadamu hao hao ndo wabaya sana kushinda hata sisi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna mwanamke ameenda kwa mganga ili aweze kukupata wewe, lakini hawezi kukupata. Sasa huyo mganga ameanzisha vita na mimi.
Mwanamke? Ni nani huyo mwanamke?
Huyo mwanamke ni Nachi.
Nachi? Sasa mbona mambo yananichanganya sasa? Mimi na Nachi wapi na wapi?
Sasa basi, yeye pamoja na mganga wake nitawafundisha adabu.
Shauri yake bwana. Alafu tuachane na hilo. Wewe ulikuwa wapi Latifa?
Kuna changamoto tu zilinikuta, lakini pia siko sawa kiafya. Kadri muda unavyozidi kwenda, nguvu zangu zinazidi kuniishia.
Pete. Pete. Mambo.
Poa, mambo?
Poa mzima.
Mzima. Afadhali ba mdogo nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta kama shilingi, nilikuwa hata sijui nakupatia wapi. Sasa ba mdogo, mimi kuna kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi? Kazi gani?
Ehe, iko hivi. Kuna mdada mmoja yupo, yani kiukweli ananinyima amani, ananinyima raha, ananinyima usingizi. Yaani hapa ninavyotembea muda wote namwaza yeye.
Sasa mimi nilikuwa nataka hivi, watafute wenzio hata kama ni watatu, hata kama ni wanne, haijalishi mtakuwa wangapi. Ila wale masela ambao unawaamini wanaweza kufanya kazi yangu vizuri. Sitaki kujua mtampiga, mtamvua nguo, yani vyovyote vile ili mradi akose amani. Hicho ndo ninachohitaji.
Hilo tu Pete. Kwa kuwa mimi ninakupenda. Ah, yani ondoa shaka mama. Yaani ondoa shaka kabisa. Hilo Pete nilo limeisha.
Hamna shida ba mdogo, wewe nenda kanifanyie kazi yangu vizuri. Ukifanya kazi yangu kwa ufasaha kabisa, kuna zawadi yako nzuri nimekuandalia.
Acha masiala Pete. Basi hilo limeisha mama mtu. Yaani ondoa shaka kabisa, mimi namaliza hiyo issue. Yaani hapa nipe masaa kadhaa tu, yani nenda kuwapanga watu kila kitu ni kinanyoka ni hivi. Kwa hiyo ondoa stress nini, usio na stress, mawazo kila kitu yani wewe sahau. Sema zingatia kuhusu issue yangu. So mimi nafanya mambo yako yanakaa hivi, afu dakika mwisho unanikaacha. Oh, oh. Hii. Fanya hivyo Pete sasa.
Basi sawa, mkiwa tayari mtanitafuta.
Basi poa. Hiyo limeisha mama mtu.
Haya, poa.
Aya, Mtume Muhammad.
Vipi mdogo wetu, mbona jamba jamba vipi?
Hamna mablaza. Si unajua?
Ah.
Mbona nishanisha meno?
Sikia sasa mablaza, mimi nina mchongo wa hela. Kuna kazi nataka niwapeni.
Hayo madili yako sio maisha ya kamisha siku kama madili madirisha mdogo wetu, au sio bwana?
Sogea basi karibu hapa.
6 namba, 6 namba, kwani mimi nishakupeni dili la naniliu la ovyo nyinyi?
Vipi?
Sikia, hapa kuna mchongo wa hela, si unajua dili la hela. Kuna demu mamtu wangu mimi. Si mnaelewa shemeji yenu. Mamtu wangu ni kuna mwanamke anamuumiza sana kichwa na ananichanganya sana, anamfanya ni mpaka usingizi apate. Nataka mumshughulikie kisawasawa huyo demu, si unajua? Yaani mumfanyie kitu mpaka mwenyewe ajute, kama kumbaka mumbake mpaka mumbakue. Yaani mpaka aseme. Yaani kama mpo tayari hata saa hizi tunaondoka kwa mamtu, kila kitu connection nini? Lula imenyooka. Nyinyi tunawasikilizeni tu.
Sasa tusikize maisha yako ninavyokuambia. Si kwa zesheni letu. Kwa siku leo mdogo wangu tuache.
Yeah.
Au vipi bwana? Si ndio sheria yetu wenzako kama 4 5 wenzako maisha kweli.
45 wenyewe mnasema hivi.
Ndio sisi sasa.
Hivi.
Watu poli. Si hatuchekeshi, sio zako sio zamani. Ah ah, mdogo wetu.
Oa. Baba, sasa shafika kama muda kutoa dongo twende tukatoe do.
Ah.
Huyu Tumoli tutasomana naye, sawa?
Ah, skipani sio. Oya, mdogo wetu.
Mtoi pesa kama pesa nazo Tumoli tutasomana.
Tujichenge mwanangu. Tutakutana tomorrow.
Kosa lini?
Kesho mwanetu.
Baridi hapo. Mijitu inatisha.
Mjomba, ujue mambo utani utani sipendi kwako kabisa.
Mjomba nyumbani bwana hapa. Karibu sana.
Asante bwana. Mjomba, mimi nilijua kitu kidogo dogo nini, chumba kimoja unaanza maisha. Mjomba hapa. Mjomba. Mjomba kweli naye mjomba.
Karibu mjomba.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Hichi nini tena?
Hiyo kengele mjomba.
Kengele kama shuleni tena.
Umeona hapa.
Ndio inalia. Aya. Mjomba.
Mjomba bwana karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana mjomba. Mjomba. Hapa kwako kweli hapa. Isiyo nyumba mkopo wewe mjomba. Maana mjomba una mambo mengi wewe. Mjomba.
Labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Katika vitu ambavyo siwezi kukudanganya ni kuhusu hii nyumba. Yaani hapa ni kwangu kabisa, ndio maana nakwambia hata wewe hapa kuwa huru, ni kwako. Yaani kwa mwanao.
Uncle. Mjomba umekuwa. Yaani umekuwa kweli kweli yani. Kwa hiyo hili dude nini ni kabati hilo? Eh?
Mjomba bwana. Vitu vyote utavizoea taratibu. Unajua kila kitu mjomba unachokiona humu ndani.
Mjomba.
Mara nani tena huyo?
Mjomba, huyu ni miongoni mwa wale rafiki zangu ambao nakaa nao. Yaani kwa kifupi hao ndio ndugu zangu kwa huku mjini. Mmoja wapo ndio huyo yeye.
Mjomba unaamini lakini hawa? Unajua wengine wako wanaweza wakachukua hilo dude hilo lile kaka hilo la nini ya watu hao linaondoka nalo. Sasa huyu unamuona kama ndivyo sivyo. Unaitwa nani wewe?
Kalinyo.
Mbona jina mjomba hilo? Jina la mtu hilo. Umeona mambo? Kama mzizi wa dawa. Na hii mimi nakwambia majina kanyonyonyonyo haya inamaliza nyonyoa. Majina mabaya sana. Nakumbuka kuna mtoto mmoja kule kijijini kule anaitwa Nyoso.
Nyoso namkumbuka.
Nyoso huyo bwana alikuwa anaiba korosho sana nyumbani. Na huyo anaweza kaiba korosho zote, anabakisha ibo moja tu. Yaani aweke alama mumjue ndo yeye. Nyoso hatari. Sasa huyo alivyonitajia hilo jina, na wasiwasi naye, lakini anaonekana mstaarabu sana.
Ya sana.
Mjomba karibu sana.
Asante.
Tunakupokea kwa mikono miwili.
Asante bwana.
Mjomba sasa ataondoka jioni?
Jioni tena. Mbona haraka sana huyu? Eh? Alafu mjomba hata sikwambia naishi muda gani? Mimi nitaka siku mbili siku tatu. Lakini mjomba, hii nyumba sio kukaa siku mbili siku tatu. Mjomba itakuwa lawama. Na mjomba sio lawama, ni mjomba ni mama. Na ukienda nyumbani kwa utatangaza mjomba kaka siku mbili tatu kaondoka, ubaya. Sasa mimi nisiwe mbaya, nikasema acha tu nikae miaka 19 hivi.
Mjomba miaka 10?
19. Sasa 19 hiyo nimeweka tu open. 19 nimeficha ficha hii ili tusielewane miaka gani au mingapi, lakini 19 kaka.
Basi mimi acha niache na mazungumzo yenu. Mimi naenda pale nje pale kuna masuala ya usafi usafi na kumalizia.
Basi sawa.
Alafu nani? Si umeshaweka vizuri chumbani?
Kule. Kule fresh haina shida.
Mjomba. Twende basi
Haina shida. Mbona unachukua nani simu yako?
Amna simu yake.
Simu yake. Akina Nyoa bwana. Nyoa. Nyoa na matatizo.
Samundu Santana. Mjomba kashafika.
Mjomba amefika? Jambo zuri hilo.
Jambo zuri. Baba, hili tatizo kwangu mimi. Na mimi nimekuta hapa ndugu yangu kwamba mjomba kafika, nimemkabidhi chumba nikadhani ataka siku hizi, siku tatu au siku mbili ataondoka. Lakini akazungumza kwamba anakaa hapa miaka kede kede ambapo miaka haina idadi.
Hey! Miaka ambayo haina idadi. Mimi Kalinyo na swala mimi mimi nilijua. Na ndio maana nikafikiria mkongo alikuja kutuambia tu, oh, mjomba atakuja. Nikafikiria nikaona watu kutoka vijijini wakisema waje mjini. Kulima kwao hawataki. Kwa sababu wanakuwa bado wana ushamba. Shansoma. Sasa ile swala kwako wewe. Mwenzako mimi na chumba changu najimwaga baba. Najichanua tu.
Mimi swala sijaliafi kabisa. Hapa naambia chague haya mawili. Kitu ambacho tutaweza kuzungumza na mkongwe. Nitaambia ndugu yangu, kama akibaki hapa mjomba wako, mimi nasepa. Kama ukitaka mimi panibaki, basi nirudishie chumba changu, alafu mjomba wako utajua mwenyewe pa kumhifadhi wapi.
Sawa sawa. Yaani hapo Kalinyo ndio umeongea. Kwa sababu mimi najua ule mkongo tukishamwambia sisi tunasepa, mkongo atanywea. Kwa sababu atafikiria. Na waacha vijana na mbadio wanasepa, mimi nibaki na mzee mgongo wake ushakunja hisi hivi. Inakuwa sio kweli.
Ndio. Haja angekana mzee alafu vijana wenzangu wanaondoka, si kweli. Hivyo hivyo tunamtikisa ndugu. Hivyo hivyo.
Basi poa ndugu yangu. Kwa hiyo timu imeshinda na vijana mke wangu mkeka wangu dao nichanika vibaya.
Nawezaje kumsaidia Latifa? Maana hali yake inazidi kuwa mbaya.
Nimeamua kukufuta kumbukumbu zote na urudi kwenye maisha yako ya zamani. Latifa hana nguvu kwa sasa. Nataka nione anawezaje kumsaidia huyu kijana.
Mjomba angalia. Kalinyo kuna mtoto mmoja alikuwa anaiba korosho, ile nimaliza na nyoo huyo. Anaitwa Nyoko. Huyo mtoto. Mjomba. Bwana huyo ja anazingua. Kuna muda wewe cheka kisanii ukicheka.
Amina wakainama nikamwona chini nacheka. Okay, twende. Sawa.
Nyoko. Yaani wenyewe limenitoka kwa sababu nitaka niunge. Naona limenijia nyoko. Nyoso, niweka hilo nyoso.
Nyoso, nyoso. Lakini nyonyo hizi.
Nyonyo hizi.
Okay, kwanza kuiba korosho.